Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Bwana, kuna ule msemo unasema kwenye msafara wa mamba.
Kenge wamo.
Bwana, naona katikati ya kundi la mashabiki wa mnyama.
Ya.
Inaashiria nini?
Mimi ni mzalendo kwanza.
Eh?
Mzalendo mimi.
Upo tayari kuona mnyama anabeba kombe leo?
Dua zangu zote kwa mnyama.
Eh?
Dua zangu zote kwa mnyama.
Dua zako?
Mimi mzalendo.
Sio mzalendo, wewe mzalendo.
Kwa haki ya Mungu vile mzalendo.
Bana, inakuwaje?
Poa poa.
Bana, alikuwa anakushtua kidogo.
Alikuwa anashtua eh.
Anakutesti umo?
Mimi nimo.
Mzalendo kweli?
Mimi mzalendo kweli.
Lakini umemuonesha kwamba mzalendo.
Mimi mzalendo kweli.
Bana, tuambie sasa leo hii unamuona mnyama akienda ku level scoreboard katika uwanja wa nyumbani na kuweza kuhakikisha kwamba analibakisha kombe nyumbani.
Ya, leo hapa zipo tatu hizi.
Eh?
3-0.
3-0.
Elie Mpanzu ndo atafanya mambo na kina Ateba.
Eh?
Ya.
Kikosi cha Simba nadhani nini kitakuwa kifanye zaidi?
Kikubwa tu wazingatie mazoezi waliopewa kambini na wasiwe na hofu, waingie uwanjani kwa uhuru kabisa.
Ulitazama mechi ya kwanza ambapo mnyama alipoteza.
Ilikuwa bahati mbaya tu ile.
Eh?
Ile ni bahati mbaya. Ile kule ugenini kule hofu pia kidogo, lakini leo wasiwe na hofu leo.
Bahati mbaya.
Ya.
Leo?
Sie pia tulifungwa 3-0 kule na Waarabu. Lakini walipokuja kwa Mkapa tukapiga 4-0. Sembuse hawa mbili tu.
Bela sana.
Yaani leo kombe libaki nyumbani.
Eh?
Libaki nyumbani.
Kwa unaliona likibaki.
Kabisa lipo nyumbani.
Eh? Kwa namna ambavyo kikosi cha mnyama unakitazama.
Yaani leo nasema hivi, Berkane hapa hatoboi, hatoki leo.
Eh. Berkane?
Mimi naambia wanayanga wenzangu, tuungane, tumsapoti mtani ili apate kuchukua kombe.
Eh.
Ligi yetu itakuwa bora zaidi.
Yanatoka moyoni.
Yanatoka moyoni.
Eh?
Yanatoka moyoni na ndio nimekuja, nimetoka Tanga kwa ajili hiyo.
Ah. Umetoka kwa ajili ya kumtazama mnyama.
Tanga. Mnyama na nimekuja kumuunga mkono.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye timu ya mnyama?
Ni wengi tu. Ni wengi pale Simba ni wengi sana.
Simba ni wengi. Kama nani?
Elie Mpanzu, Ateba, yani wote wako sawa.
Mbona kama unamaanisha kama unawatamani hivi?
Na watamani kweli, wazuri tunawatamani kweli, wazuri eti.
Eh? Na Azizi ameondoka.
Pengo lake litazibwa na Chama.
Na Chama. Kwa mfano sasa kwenye kikosi cha mnyama ambao kacheza finali leo, chukua mmoja aje achukue, aje azibe pengo la Azizi pale.
Tulikutana na Simba tu makini sana kwa sababu tusijiachie tu.
Eh?
Simba ako vizuri.
Simba
La sivyo tutaumia. Tukutana na Simba tuwe makini sana. Simba si timu ya mchezo mchezo.
tarehe 15 hiyo. Tarehe 15 hiyo.
Ndio tuko tu makini mno. Tutakutana mara mbili, tutakutana na CRDB na MBC. Kwa sababu Singida hana uwezo kufunga Simba, uwezo hana. Hata iweje hana. Kwa hivyo atakapofunga Simba kishinda kwa Singida, tutakutana naye kwenye finali ya CRDB.
CRDB.
Baada ya hapo pia kwenye MBC. Kwa hivyo tuwe makini.
Mwe makini.
Sisi tukaingia aibu.
Mwana finali huyo. Eh?
Simba safari kashaamua ba.
Eh?
Kaamua ndugu yangu.
Umekubali.
Mimi namkubali sana Simba.
Kilichobaki eh?
Namkubali sana Simba.
Kwa manake sasa kama unasema hivyo kombe la ligi manake pia kuna uwezekano ukapoteza.
Ni mchezo wa makosa.
Eh?
Ukifanya uzembe unapoteza kweli.
Nimekwambiaje? Sajili mmoja sasa pale ajazibe pengo la Chama, hujanijibu. Pengo la Azizi.
Hilo tuachie wenyewe viongozi.
Wewe sasa ni kimtazamo wako pale nani unaona kidogo anaweza akakaa pale?
Pale mimi bwana pasi tumtamani Mpanzu tu basi.
Mpango.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.